Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Wamiliki wa magari ya utalii wanaounda umoja wa chama cha wasafirishaji watalii SAVEO wamemwomba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuingilia kati na kumaliza changamoto zinazowakabili. Wakiongea na vyombo vya habari mara baada ya kumalizika kwa kikao chao cha kawaida jijini Arusha, hapa wanabainisha changamoto hizo.
Kwa majina naitwa Gaspar Farahani, ni mwenyekiti wa chama cha wasafirishaji wa utalii Tanzania, kwa kifupi inaitwa SAVEO. SAVEO ni Safari Vehicle Owners Tanzania, kwa maana kwamba ni wamiliki wa magari ya watalii, na tupo Arusha, lakini tuna wanachama kwenye mikoa mbalimbali, nikiwa namaanisha Mwanza, Dar es Salaam, Tanga, Arusha, Morogoro, Iringa na nchi nzima. Na chama chetu kilianzishwa takriban miaka 2 iliyopita kikiwa na nia na madhumuni ya kushirikiana na serikali kwa nia ya kurahisisha shughuli hizi za usafirishaji, tukiwa tunaamini mama yetu Mheshimiwa Rais ni mmiliki wa hili gari la kusafirisha utalii namba moja, na kwa maana nyingine, kwa sababu amekuwa anatangaza sana utalii nje na ndani ya nchi, basi tukaona ni vyema tuanzishe hiki chama ili tuweze kumpa mashirikiano pamoja na wizara husika. Lakini Mheshimiwa Rais, tuna kilio chetu kwako. Tuna mambo kama mawili matatu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, kuna tozo ya dola 50 ambayo imekuwa ni kero kwa sisi ambao ni wamiliki wa magari. Tumekuwa tunalipa dola 500 na wengine dola 2000, lakini ukifika kwenye hizi hifadhi zetu unadaiwa tena dola 50. Nikiwa namaanisha nini? Nikiwa namaanisha kwamba unakuta magari yako ulionayo kama ni matatu yamekwisha au na magari 100 yamekwisha, unapoenda kuchukua gari kwenye kampuni nyingine ambayo tayari imekwisha lipa tala, unakuta unapaswa kulipa dola 50. Sasa utakuta hapo ni unalipa tena tala wakati umeshalipa. Lakini Mheshimiwa Rais, swala lingine kilio chetu kwako ni swala la miundombinu ambalo linapelekea habari kutokuwa nzuri ndani na nje ya nchi. Kwa mfano, mnamo tarehe 9 mwezi wa 3 kuna wageni wetu walikwama ndani ya hifadhi ya Serengeti kwa muda wa takriban masaa 8, lakini kilichotokea ni kwamba nilipata simu kutoka nje ya nchi baada ya jitihada kubwa za kufanyika ndani ya hifadhi ya Serengeti hawakuweza kupata habari, walitumia satellite kunipigia simu, na aliyepiga simu kwa sababu ni mmiliki wa gari na ni mwanachama wa SAVEO, nililazimika kuwasiliana na mhifadhi wa hifadhi ya Serengeti na alitupa ushirikiano, lakini kwa kuchelewa kutokana na miundombinu, barabara zetu zimeharibika. Mheshimiwa Rais, kilio chetu ni kwamba tunachoomba ni kwamba barabara ziimarishwe hasa wakati wa season, nikiwa namaanisha kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 2, ikiwezekana barabara zitengenezwe na mara nyingi ziwe zinatengenezwa angalau nyakati za usiku ili kuondoa usumbufu wa wageni wakati wa mchana. Lakini Mheshimiwa Rais, tuna tatizo lingine. Utaweza kuona kwamba kumekuwa na tatizo la network ndani ya hifadhi ya Serengeti na baadhi ya maeneo ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Tulikuwa tunaomba wizara inayohusika au waziri anayehusika aweze kuimarisha miundombinu ya mawasiliano iweze kupatikana wakati wote.
Mimi naitwa Samuel Mbaga, ni mwanachama wa chama cha wamiliki wa magari ya safari, anatokea Arusha. Kama alivyozungumza mwenyekiti awali, mimi pia ningependa kukazia kwenye swala la tozo ya dola 50 au tala ya dola 50 ambayo kimsingi tala hiyo ilivyo designiwa, ile tala ilikuwa ni kwa ajili ya wajasiriamali ambao hawana uwezo wa kulipia tala na wana magari ya utalii ambao ili waweze magari yao yaweze kufanya kazi, basi wanapewa nafasi ya kulipia tala ya dola 50 kwa siku 14, then baada ya siku 14 ile tala inakuwa ime expire. Lakini hilo limegeuzwa sasa hivi inakuwa ni kwamba mimi niliye na tala na mwingine ambaye yuko na tala, pindi anapokuwa ameishiwa na magari au mimi nimeishiwa na magari, ninapokodishwa ama ninapokodisha gari nalazimika kulipia tala ya zaidi ya dola 50 ili gari langu liweze kufanya kazi. Kwa kweli swala hili limekuwa kero sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali ama tunamwomba rais wetu atuondolee kero hii, kwa sababu imekuwa ni kero sana.
Sana sana tunapoingia magetini tunakuwa tuko na wageni na wageni wanasumbuliwa sana na tozo hii. Napendekeza kwamba serikali waliangalie kwa undani swala hili la tala hii ya dola 50. Kama inaweza ikarudishwa kama ilivyokuwa awali kwamba kwa mjasiriamali ambaye hana uwezo wa kulipia tala basi alipishwe tala hiyo ya siku 14, then gari yake ifanye kazi, na baada ya hapo tala iki expire then ataweza kulipia. Lakini kwa sisi ambayo tayari tuna tala tulizozilipia zinazodumu kwa mwaka mzima, basi tusilipishwe tala mara mbili, kwa sababu hii ni sawa na kulipa kodi juu ya kodi ambayo tayari umeshailipa.
Kwa majina naitwa John Mndolwa, natoka Arusha, ni mwanachama wa SAVEO, wamiliki wa magari ya utalii na pia vile vile ni mwongoza watalii. Tuna kero moja au pia ni maoni kwa rais wetu ambaye ni guide namba moja na balozi namba moja. Royal Tour ilikuwa na matokeo chanya, tumeona ongezeko la watalii kubwa sana, lakini haliendani sambamba na barabara zetu. Kwenye utalii huu tunaofanya na hao wageni tunaowabeba, kumekuwa kuna kero kubwa ya swala la barabara, na wengi wao huwa hawazungumzii swala la kurudi tena inapofikia kwenye kufikiria barabara jinsi ilivyo. Ombi letu ni kuwe na suluhisho la kudumu la hizi barabara, haswa barabara kuu ya Ngorongoro kwenda Serengeti, ili tuweze kupata wageni wengi zaidi, tuendane na kauli ya guide namba moja rais wetu Mama Samia. Asante.
Barabara zipi ambazo ruti zake ni korofi ambazo mnaomba serikali ianze nazo kutatua?
Haswa barabara ya Ngorongoro kwenda Serengeti, barabara kuu ambayo tunaita kama highway kwa upande wetu sisi, ingefanyiwa marekebisho au suluhu ya kudumu ingesaidia, kwa sababu magari yanayopita ni mengi sana. Kunakuwa kuna ajali za hapa na pale, kunakuwa kuna kuchelewa pia vile vile, swala la kuchelewa ndege au kuchelewa sehemu unayofika. Kwa hiyo kimekuwa ni kikwazo kikubwa. Tunaomba tupate suluhisho la kudumu kwenye hizi barabara ili tuendelee kutangaza utalii wetu zaidi na zaidi.
Na athari gani mnazipata kutokana na barabara?
Tunapata athari nyingi. Mojawapo ni mara nyingi tunakuwa tunabeba wageni ambao wengine pia ni wazee au ni vilema, wanapata shida. Alafu pia vile vile magari ambayo tunayatumia kufika hizi sehemu yanakuwa yanapata breakdown za mara kwa mara. Kwa hiyo pia kuna pato kubwa ambalo linaenda kwenye kurekebisha magari ambalo halibaki hapa nchini kwa sababu vipuri vinatoka nje ya nchi. Kwa hiyo pato kubwa ambalo linapatikana katika hivi vyombo vya usafiri tunavyovitumia linatoka nje ya nchi badala ya kubaki hapa nchini na kufanya maendeleo mengine.
Naitwa Saidi Msafiri, ni mwanachama wa chama cha wenye magari, kwa kifupi tunaita SAVEO, ambapo tunawajibika katika swala zima la usafirishaji wa wageni. Miundombinu pamoja na swala zima la usafirishaji linaenda sambamba na swala zima la mawasiliano. Ikumbuke kwamba tunaongelea swala zima la mawasiliano na kubeba wageni pia. Kwa hiyo swala zima la mawasiliano kwenye hifadhi zetu pamekuwa na changamoto na pamekuwa pia na umuhimu wa kuhitaji mawasiliano kwa sababu ya baadhi ya maeneo kukosa mawasiliano. Hivyo ningeomba wizara husika ishughulikie kero hii ya mawasiliano kwa sababu baadhi ya wakati inatokea kwamba kuna uhitaji wa dharura na hakuna mawasiliano sahihi kutoka eneo moja kwenda jingine.
Watu wanajua kwamba ninyi mna radio call, vipi haziwasaidii?
Radio call zile ni za umbali mdogo kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, na hasa mawasiliano madogo madogo ambapo mtakuwa mkifuatana. Ikatokea ni dharura ya mahali ambapo kuna watu wachache au magari hakuna kabisa, hutokuwa na mtu wa kuwasiliana naye na ile redio haiendi mbali. Ikumbukwe tarehe 9 mwezi wa 3 Mwongoza utalii mmoja alipata dharura ya kukwama eneo la Lobo na ilimchukua masaa 8 kuweza kutoa taarifa, na taarifa ya kawaida haikuwezekana. Ni mgeni alitumia satellite, simu ya satellite kupiga kwao, na kwao walifanya kupiga Tanzania kwa namba ya mtu ambaye ilipewa, na huyu alipatikana Arusha alifanya mawasiliano na uongozi wa TANAPA na ndio baadaye aliweza kuwarudia na kuweza kuwasaidia, lakini ilichukua masaa 8, jambo ambalo pangekuwa na mawasiliano sahihi kwa wakati sahihi ingechukua muda mdogo, hata kama ingechukua lisali moja, lakini ile dharura ingeweza kuwa imeshughulikiwa. Kwa hiyo kipindi cha nyuma palikuwa na mawasiliano baadhi ya maeneo ya Moru, maeneo ya Ndutu na baadhi ya maeneo ya Ngorongoro yalikuwa na mawasiliano vizuri kabisa, lakini kwa sasa nayo pia yamepotea. Kwa hiyo kwa eneo zima la hifadhi za Serengeti na Ngorongoro pakiweza kuimarishwa swala zima la mawasiliano na mtandao ukaenea maeneo yote, itakuwa kuna uafadhali katika kuendelea kutoa huduma bora. Huduma tunazitoa, lakini pia kuendelea kutoa huduma bora na kuvutia pia wengi kuja, kwa sababu vile tutakapofanya marekebisho ya haraka kupitia dharura itakayotokea, bado pia itakuwa ni sifa kwa wengine kwamba tatizo linapotokea pia wanashughulika ndani ya muda mfupi na majibu yanakuja au matokeo yanakuja ndani ya muda mfupi. Ni hilo.
Na inapotokea hivyo huwa mnawaeleza nini wateja wenu ambao ni wageni ili waone kwamba ni jambo ambalo linarekebishika na warudi tena?
Katika hali ya kawaida unajaribu kukaa upande wa kwako ambapo ni nchi kama nchi, pale ulipo umeibeba nchi. Rais hajulikani, waziri hajulikani, wala kiongozi yote hajulikani. Wewe ndio uko pale umeibeba nchi, taswira nzima ya nchi umeibeba wewe. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba unaweza ukatoa sababu ambazo wewe unazijua kwamba kwa eneo lilivyo na uchache wa watu inakuwa kuna changamoto ya kufunga mawasiliano au kuweka mawasiliano, lakini kuna baadhi ya maeneo mawasiliano yanakuwepo. Hivyo kwa hili tunalolifanya, tunafanya kwamba maeneo ambayo kunakuwa na watu wengi mawasiliano pia yanakuwepo kutokana pia na uendeshaji wa swala zima la kampuni za mawasiliano. Ila kutokana na mchakato uliofanyika miaka miwili iliyopita au mwaka mzima uliopita, kuna jambo linasubiriwa kwa ajili ya kurekebisha haya mawasiliano yakae sawa, ingawa ukweli pia tunaujua kwamba inaweza ikachukua hata miaka 10. Mgeni pia anaweza akaelewa. Ikumbukwe pia wageni wanakwenda na wanarudi pia. Pale ambapo itatokea wakarudi tena baada ya miaka miwili au mitatu wakakuta hali hiyo hiyo, kidogo inampa mgeni taswira ambayo sio nzuri pia kwa nchi kama nchi, kwa sababu inakuwa kwamba haiendelei na ahadi aliyoipata miaka mitatu iliyopita, bado anachokiona kinarudia pale pale.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.